Habari na ujambo mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2021, yani tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, tunaenda kumaliza mwaka 2021. Ni asubuhi nyingine tena nikukaribishe, twende tukaangazie kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na mkononi mwangu nina magazeti mbalimbali, magazeti ya habari za michezo, siasa, burudani pamoja na kijamii. Na moja kwa moja twende tukaangazie kurasa kutoka gazeti moja kwenda gazeti jingine. Na tukianza na gazeti la Champion. Gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Nabi afunga usajili na mashine mbili matata. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Simba Sports Club ya achana na Nyoni ya shusha jembe jipya. Ajibu rasmi ni mali ya Azam Football Club. Simba hii yamtisha Ibenge Kafu. Hapo jana klabu ya Azam FC iliweza kumtangaza kiungo kutoka Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Ibrahim Ajibu Migomba ambaye ameenda kusaini mkataba na Azam FC kwa mwaka mmoja. Ikumbukwe kuwa Ibrahim Ajibu pia anaingia katika rekodi ya wachezaji wazawa ambao wameshawahi kutumikia vilabu vikubwa vitatu vya nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam FC. Kwani Ibrahim Ajibu alianza kucheza akiwa Simba Sports Club, pia akaenda kucheza Dar es Salaam Young Africans, pia akarudi tena pale pale Simba Sports Club, na hivi sasa ameenda kusaini pale Azam FC kwa mkataba wa mwaka mmoja. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasema kuwa Pablo aanika ugumu wa kafu. Huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Pablo Franco, unaambiwa kuwa yeye aanika ugumu wa kafu. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Yanga Dodoma Jiji vita nzito. Hii ni mechi ya kufunga mwaka ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji leo katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa, inasema kuwa SGR kuandika historia mpya. Na habari nyingine hapo hapo katika gazeti la Uhuru inasema kuwa Uvinza hatihati kukamilisha ujenzi wa madarasa leo. Asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa. Wengi waendelea kuunga mkono serikali kukopa ujenzi wa miradi. Na gazeti la Jamvi la Habari kurasa wa nyuma kabisa unasema kuwa Ajibu aondoka Simba Sports Club ajiunga na Azam Football Club. Habari nyingine inasema kuwa kipa Simba atajwa kuibukia Mtibwa Sugar. Huyu ni kipa wa Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Jeremia Kisubi ambaye hapo jana jioni aliweza kutangazwa kuwa yeye amejiunga na klabu ya Mtibwa Sugar, na aliyeweza kuthibitisha maneno hayo ni msemaji wa Mtibwa Sugar. Hapa tunamzungumzia Tobias Kifaru. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele kabisa imeandika kuwa agizo la rais maji na manga laanza kutekelezwa. Na habari nyingine inasema kuwa ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHC. Na gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Yanga kuikaribisha Dodoma Mji leo kwa Mkapa. Hii ni ile mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya kufunga mwaka ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Na habari nyingine inasema kuwa Simba yampa mkono wa kwaheri Ajibu alamba dili Azam FC. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa wadaiwa kodi NHC ya kufungiwa nje ndani. Na habari nyingine inasema kuwa VIWAWA yasimama maziko ya Askofu Mwanisongole.
Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo linasema kuwa Yanga Dodoma Jiji ni funga mwaka. Wakati habari nyingine hapa chini ikisema kuwa Ajibu atimkia Azam FC. Wakati habari picha ikimuonesha CEO wa Azam FC Popat akiwa na Ibrahim Ajibu Migomba ambaye katokea Simba Sports Club. Na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa mkopo WB yani World Bank warejesha 3,000 shule, na SMZ yapiga marufuku uvuvi wa samaki kasa. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa linasema kuwa Yanga Dodoma Jiji hapatoshi. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linasema kuwa mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili. Mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili. Daktari bingwa Muhimbili achambua ukubwa wa tatizo, wazee wasio na wenza vinara wa ubakaji. Habari nyingine inasema kuwa Mbaloni akituhumiwa kuwa na picha za wafu. Na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa hapa kazi ipo, wakati habari picha ikimuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Waziri Junior. Waziri Junior huyu alikuwa ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambapo walimsajili kutoka klabu ya Mbao na hivi sasa ameenda kusaini na Walimazabibu wa Dodoma. Unaambiwa kuwa hapa kazi ipo. Msheli kuliamsha Viali Junior wapania. Shua Boy atawashangaza. Pablo amfyeka Ajibu Simba, aibukia Azam FC, apewa namba ya Shua Boy. Ibrahim Ajibu baada ya kusajiliwa pale Azam FC amepewa namba ya aliyekuwa kiungo Azam FC na hivi sasa anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa tunamzungumzia Salum Abubakar Shua Boy ambaye yeye alikuwa akivaa jezi namba 8, na Ibrahim Ajibu hapo jana ameweza kupewa namba ile ile namba 8 ya Shua Boy. Akati tunaambiwa kuwa Lidondo biashara, tatizo ni bahati tu. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa kilio katiba chapata sauti mpya. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado hujawa familia ya chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na kuendelea kupata taarifa zetu punde tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na pia usisahau kunifuata katika kurasa za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pale Facebook natumia jina la Wala TZ, akati pale Twitter natumia Wala TZ 28, vivyo hivyo kule Instagram natumia Wala TZ.